Usikutane na watumishi ambao wameitwa hawajatumwa bado. Kuna watumishi bado wako kwenye level za kuitwa ila hawajatumwa kwenye location. Kuna wengine wameshatumwa wameshika pochi lakini hawajaambiwa toa pesa ndani. Kuna mtumishi ambaye ameshaambiwa kalete ile pochi, leta. Akikuuliza George, mwambie mama na haja nayo. Kuna mtumishi ambaye yuko tayari ana upako wa kukufungua na Yesu ameshamwambia Bwana na haja naye. Kwa mizimu hamtamshika, ukichaa hamtamshika wala laana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukilijua hilo, tuwe watumishi au waumini, tutaabudu kwa amani. Hata Yesu alikuwa nao wengi, lakini ni wawili tu ndo aliwaambia nenda kalete, kamlete mtu. Kwani aliwaambia wote kamlete mtu? Alituma wawili. Watumishi wa Mungu, tukijijua kwenye level zetu, level ya wito, level ya kutumwa, level ya kuleta mtu, hatutakuwa na stress. Na kama mtu ameondoka kanisani, usimfuate wala usimpigie simu wala usimsemeshe, kwa sababu utapoteza muda wa kuhudumia mwingine anayekuja kwako. Kama mtu ameondoka kanisani kwako, hajalichoka kanisa, amekuchoka wewe fire. Na ukinichoka mimi, na mimi nitakuchoka zaidi. Kama angekuwa amelichoka kanisa, asingeenda kanisa lingine. Katoka kwako unasema ameliacha kanisa, hajaliacha kanisa, wewe umekosea, kakuacha wewe. Kaenda, ukimwangalia hajakaa nyumbani, yuko kanisani. Ndio maana anampigia mwenzie, twende huko kanisani, huku nabii hata hatufungagi kama kule kwa baba wani wanafunga siku 40, huku hata hatufungi, huku kiru njoo huku. So ukinichoka mimi nitakuchoka mara mbili, ukinikubali nitakukubali mara mbili. Na ndivyo tuende hivyo. Si tumekubali kufungamana? Twende hivyo. Tusisumbuke, usipate pressure. Kama amechoka lile kanisa, usiseme ni mpagani, ameenda kanisa lingine. So hajalichoka kanisa, kakuchoka wewe. Hebu angalia mkufi ya kuchoka kulivyokubali. Na ukimpigia simu anaonyesha, alinipigia, umemwona? Alinitumia. Na tusijidhalilishe. Tuna kitu kikubwa cha Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Mungu hajatuchoka bado. Mwache mtu akuchoke. Mungu hajatuchoka bado. Na kwa nafasi hii Mungu ametupa ya kukutana na kukubaliana, leo hii maombi mtakayoyaachia hapa, hii ngome Kilimanjaro ya kichawi inaenda kuvunjika. Na kila mtu wa Mungu tukikutana mwisho wa mwezi, lazima utakuwa na ushuhuda. Tukikaa ofisini utaniambia kuna kitu naona badiliko. Tusipoteze mwelekeo